Tumekutana hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ambayo inakwenda kuwasaidia wanafunzi wa kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya. Na kazi hii tunaenda kuianza tarehe 25 mwezi Mei mwaka 2023. Kuanzia pale Kabwe tutakuwa na matembezi ya hisani kuelekea moja kwa moja Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini tukifika Mzumbe jioni tutakuwa na tukio kubwa kuanzia saa 12 jioni kwenye ukumbi wa Eden kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha hisani ili sasa Watanzania walio wengi walioko ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya waweze kuchangia ujenzi wa hostel hizi za kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya. Na hii ni mojawapo kipimo cha uzalendo kwa sisi wana Mbeya. Kama Mheshimiwa Rais ameleta miradi mikubwa kama vile barabara, miradi ya maji, na sisi je, tunaweza kumuunga mkono kwenye kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto ya mtoto wa kike, na ukizingatia rais wetu ni mwanamke na lazima tuunge mkono jitihada za wanawake ili waweze kusonga mbele. Kwa maana yake ni kwamba na sisi tuweze kuunga jitihada hizi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu, na kwa kuanza tutaanza na ujenzi wa hostel za kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, na bweni hili litakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 800, na hii tunakwenda kupunguza kabisa changamoto hii ambayo kwa sasa watoto wa kike wapo kwenye mazingira magumu sana, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, masuala ya kupanga nyumba, kunakuwa na security, changamoto mbalimbali. Kwa sisi kama viongozi tunasema kwamba ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya kiusalama ya kusoma ya mwanafunzi, sio usalama ule mwingine ambao kwamba anaweza kupata madhara labda kuuawa, kufanya nini, usalama wa mahala pa kusomea, kwamba anaweza akasoma akiwa comfortable na akafanya shughuli zake vizuri. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mkoa wa Mbeya kushirikiana na Chuo Kikuu cha Mzumbe, hasa makamu mkuu wa chuo ambaye ni Profesa William Mwigoa, ambaye sisi kama viongozi tutaendelea kufanya kazi vizuri na wao kuhakikisha kwamba lengo hili la kwao walilojiwekea liweze kukamilika, ambapo wanafunzi wanazidi kuongezeka zaidi ya wanafunzi 13,718 wamedahiliwa na wanazidi kuongezeka katika chuo hiki cha Mzumbe. Kwa hiyo maana sisi dhamira yetu kama viongozi wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunaungana na Chuo Kikuu cha Mzumbe kuhakikisha kwamba tunakuwa na hostel nzuri kabisa na ya kisasa ambayo inakwenda kubeba wanafunzi zaidi ya 800. Lakini pia kama mnavyofahamu, malengo ya fedha tunayotakiwa kuikusanya ni zaidi ya bilioni 5.8 ambayo tunatakiwa tuifikie fedha hii ili tuweze kujenga mabweni haya au hostel hizi. Lakini pia niseme tu kwamba matembezi haya bagui, kila mtu anaweza kushiriki matembezi haya, au kiongozi wa dini au kiongozi wa kisiasa, wao viongozi wa Chama cha Mapinduzi au viongozi wa vyama vingine vya siasa wanaweza kushiriki pamoja ili tuweze, kwa sababu elimu haichagui dini wala kabila wala chama cha siasa. Kwa wote tuungane kwa pamoja kwa maslahi mapana ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo lingine ni kwamba kikubwa ambacho tunachokihitaji siku hiyo na kuanzia leo, tarehe ya leo tunaanza sasa hivi, ni kwamba tumehitaji hii control number ambayo wewe binafsi utatakiwa kuchangia, ambapo kwa mapenzi yako mema, na wale wote ambao wamesoma Chuo Kikuu cha Mzumbe nao ni sehemu ya kuchangia mchango huu, kwa sababu ni chuo ambacho wamesoma. Kwa hiyo ni vyema tukachangia kwa pamoja ili iweze kufikia malengo ambayo chuo kimejiwekea. Lakini control number ningependa niirudie kuitaja ni 99 418 033 13 10, ambapo kwa namna moja au nyingine unakwenda kwenye simu yako. Mfano kwa wale ambao wana simu zao za mkononi, unatumia unaenda kwenye malipo ya serikali. Ukifika kwenye malipo ya serikali, hizi hela ziingii kwenye mifuko ya mtu yoyote, zinakwenda moja kwa moja kwenye akaunti zilizoko ndani ya Chuo Kikuu cha Mzumbe ambacho kinaenda kufanya shughuli hizi za ujenzi. Na sio lazima fedha tu, utaweza kusema kwamba kuna namba za simu ambazo tutazitaja hapa ambazo utaweza kuwapigia na kusema kwamba mimi niko tayari kuchangia nondo, niko tayari kuchangia bati, nipo tayari kuchangia tripu za mawe, nipo tayari kuchangia tripu za mchanga. Kwa namna moja au nyingine tuweze kwenda sawa. Lakini pia nitaitisha kikao na wadau wote wa malori ambao wanafanya shughuli za mchanga, ambao watatuchangia tripu za mchanga, na wale ambao wanafanya shughuli za kokoto nao tutawaita watuchangie tripu za kokoto. Wale wanao wenye mahardware tutawaita nao ili watuchangie nondo pamoja na bidhaa zingine kama vile saruji. Lakini pia tutaomba wenzetu wa Mbeya Cement nao waweze kuweka mkono wao hapa ili tuweze kusonga mbele. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo naomba nitaje utaratibu ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya kuchangia shughuli hii ambayo tunaianza nayo leo, na tarehe 25 ndio tutakuwa na tukio rasmi la Matembezi ya mshikamano ili tuweze kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa ili tuweze kufanikisha ujenzi wa hosteli hizi za kike. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa wale ambao wenye simu zao ambao wamejiunga na sim banking au wenye M-Pesa, unakwenda kwenye menu yako ya Vodacom au Tigo au Airtel Money au T-Pesa au na kadhalika, unakwenda kwenye menu hizo, utakutana na malipo ya serikali, utatia hii control number ambayo ni 99 418 033 1310. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunakwenda kuingiza hii fedha, inaenda kufanya kazi yake moja kwa moja. Na mimi hapa nitafanya kama mfano ambao kwa namna moja au nyingine kwa wale ambao
Chuo chetu kinakuwa kwa kasi sana na idadi ya wanafunzi wanaohitimu elimu ya sekondari pia inaendelea kuongezeka, na hii inatokana pia na jitihada kubwa sana za serikali chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuinua kiwango cha elimu hapa nchini. Sasa kwa kutambua nguvu kubwa inayofanywa na serikali ya kuinua kiwango hicho cha elimu, basi sisi wa Tanzania sisi tumeamua sasa kama chuo kuanza ujenzi wa hosteli za wanafunzi hasa wa kike kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, kwa maana kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa kwa kuanzia, ili watoto wengi wanaojiunga na chuo kikuu hiki wapate mahali salama pa kuishi. Na hii kampeni yetu inaanza tarehe 25 Mei kwa matembezi ya hisani ambayo ataongoza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na baadaye tutakuwa na chakula cha jioni cha hisani kwa wadau wetu mbalimbali wa kimaendeleo ili kuanza kutunisha mfuko wa ujenzi, ambapo tunatarajia gharama za ujenzi zitakuwa ni takriban bilioni 5.8. Kitu ambacho tumeshakifanya sisi kama chuo tayari tumeshaainisha eneo la ujenzi, limeshaonekana tayari, lakini pia tumeshapata michoro ya jengo, na kwamba hii kampeni sasa itakapotoka hapa baada ya kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameizindua, basi itaenda Tanzania nzima. Tunategemea kwamba haitaishia tu hapa Mbeya.